Sikiza hapa, Murathe amegusia kidogo kidogo. But I can tell, wacha niwaambie kwa sababu unajua ile shida ilitusumbua Jubilee na wao wengine hapo wameguzia guzia kidogo. Ni watu ambao walikuwa wamepatiwa heshima kubwa na party leader Uhuru Muigai Kenyatta, wamepatiwa mamlaka ya juu, wenyewe wakaanza kwenda kobo kobo kobo. Unaona mtu amepatiwa, amesema kama vile hawa viongozi wamesema, wao ndio wamepatiwa nafasi ama Mheshimiwa Uhuru anawategemea kumpatia ripoti ambayo anataka kuisikia Ramu, lakini wanaleta kobo kobo. Kama uko hapa saa hii na hiyo kichwa yako iko namna hiyo, tafadhali toka. Because mimi sitaki tuanze kuunda kichama ya mchezo. We don't want people, mtu anapigwa karibu auawe na hata hatujui. We don't want hiyo maneno. Hata umemsikia chairman, hiyo maneno hakuna kwa kichwa ya mtu, na kama iko kwa kichwa yako, tafadhali wachana naye. La pili, nataka kuambia Ruto, William Ruto will not run on UDA. Hatakuwa na UDA 2027. Kama hiyo, kwa hivyo kama unafikiria hapo ni nyumbani, pia umepotea, utaachwa kule kwa mataa. La tatu, William Ruto is a one term president, hawezi pata la pili. Kwa hivyo kama hujui nyumbani ni wapi, uliza wale ambao wanajua, na nyumbani ni Jubilee. Mtu akifanya mambo kama haya, na saa hii amewasalimia, nimesikia ako Djibouti. Ruto ameenda Djibouti, hiyo ni country ya 44. Sasa ako Djibouti. Musalia naye ako London kucelebrate 60 years ya Kenya. Hawezi celebrate hapa, wanaenda kule. Hapa Kenya imekuwa ni pahali ya kuja mchana, wanaenda kulala huko. Imekuwa kama pahali ya wanyamapori. It's a game reserve. Wanakuja mchana, usiku wanalala kwingineko. KenGen CEO.